Kama kijana wa Tanzania, mimi kama msomi wa chuo kikuu namuunga Mheshimiwa Rais kwa jitihada zote anazozifanya, na wewe kama kijana mwingine ambaye huko unaona haya ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, tumuunge mkono kwa sababu yeye amesema sisi ni Tanzania mpya, na sisi ni Tanzania mpya. Sisi ndio taifa la leo, sisi ndio taifa la kesho, sisi ndio tutajenga misingi ya ambao wadogo zetu wanakuja na vizazi vyote vinavyokuja. Asanteni sana.
Majina anaitwa Gerard Mwambeta, nasoma shahada ya sheria mwaka wa kwanza Chuo Kikuu Mzumbe Mbeya Campus, lakini pia ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Mzumbe.
Ndio.
Hapa ni himaya ya watu ambao ni wanazuoni naweza nikasema, lakini pia wao wamejua na wameniamini kwamba naweza nikaongoza, na pia na mimi nasema ninaweza, na wao wameona naweza, ndio maana nimekuwa rais wao.
Unaongoza wanafunzi wangapi mpaka sasa?
Naongoza wanafunzi takriban 3900, 4000 kasoro.
Sisi kitu ambacho tungetakiwa kufanya kama taifa, tungetakiwa kwanza tumpe mwalimu kipaumbele, tumthamini mwalimu katika taifa letu, tumuone mwalimu ni mtu wa muhimu sana kuliko watu wote, kwa sababu ukiangalia mwalimu, wakati mwingine unaweza kukuta mwalimu ni mtu ambaye anategemewa katika jamii, lakini ukiangalia mazingira anayoishi kweli yanakatisha nini? Yanakatisha tamaa. Unaona? Lakini kwa sababu ni kazi ya wito, ameitwa na Mungu, ameitwa kuwasaidia wengine, anaamua kujituma kwa ajili ya kuwasaidia taifa, ili taifa lije liangaze mbele na tuje tupate watu ambao ni bora na si bora watu.
Changamoto zipo kwa sababu unaongoza wanafunzi, tunakutana, unajua wanafunzi ni kama kijiji, kila mwanafunzi ana tabia yake, kila mwanafunzi ana makuzi yake. Kwa hiyo katika uongozi unakutana na watu wa aina tofauti, na inabidi wote uweze kuwa nao kama sehemu moja, kama kiongozi uweze kumobilize. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, lakini nashukuru management, tunaenda nao tu vizuri. Kwa hiyo changamoto zingine tunazi overcome kwa pamoja.
Sisi kama wasomi tunatakiwa ndo tuwasaidie wale ambao hawakuweza kuipata elimu wafike mbali, kuliko kupoteza muda kwenye madawa ya kulevya, kupoteza muda kwenye mambo yasiyo na maana. Waweze kuiona Tanzania, waweze kujivunia kuwa Watanzania na waone kwamba Tanzania ni tamu na sio chungu kama wengine wanafikiria.
Hili nalo ni jambo jema.
Ameweza kufufua shule ambazo zilikuwa zimeshakufa, zimepotea. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameweza kuzinyanyua na leo tunaziona ni shule zingine zinafanya kazi. Mfano tuna shule kama Omwani iliyoko mkoani Kagera, ameweza kuitoa katika Chama cha Mapinduzi na kuifanya shule ile sasa hivi katika mikono ya serikali. Kwa hiyo mimi naona kwamba sio tu chuo changu, ni wanafunzi wote kwa ujumla nchini Tanzania wanapata matunda haya.
Na haya ni matokeo chanya.
Sisi ni Tanzania mpya.
Ninajisikia vizuri kama kijana kwa sababu ya kwanza unajivunia nchi yako, hicho ni kitu cha kwanza, lakini pia ninafikiri kwa jitihada ambazo zinafanyika na Mheshimiwa Rais ambazo zinatugusa moja kwa moja. Kwa mfano tuzungumzie katika elimu, tunaona elimu inaboreshwa, lakini pia nakumbuka kuna usemi unasema ukitaka kumsaidia maskini msomeshee mtoto wake. Kwa hiyo katika kuwekeza katika elimu, ninaamini moja kwa moja kwamba vijana wengi sana wenye ndoto mbalimbali watakuwa wamechipuka na wataweza kutimia ndoto zao. Lakini mimi kama Icon ya Africa nikitazama kiongozi wangu anachokifanya, rais wangu John Pombe Magufuli na viongozi wengine ambao wako makini Afrika, ninaiona kabisa Tanzania mpya inakuja. Lakini pia mimi kama kijana ninaona kabisa ninakoelekea kuwa icon ya Afrika ninaweza kufika. Kwa hiyo sisi ni Tanzania mpya na tujivunie kuwa Watanzania.
Kwanza tunashukuru kwa uboreshaji huu ambao umefanyika, tunashukuru, lakini tungeomba uendelee kufanyika kwa sababu yule aliyebaki katika majengo haya machakavu hata yeye ajisikii vizuri, ni tofauti na yule anayelala katika majengo ambayo yako safi. Kwa hiyo ningeomba serikali iongezee ili walau wote waweze kujisikia wako katika level sawa, iwe ni katika sehemu ya malazi, maanake iwe ni katika sehemu ya kulala na iwe ni katika sehemu ya kujisomea. Basi ningependa kuomba serikali iongeze majengo. Kama unapoona majengo kama haya ni majengo watu wanasomea, lakini kwa kuangalia kusema kweli halileti hamasa ya mwanafunzi kuendelea kujisomea. Lile ni bwalo la chakula, na kama bwalo la chakula Kama unapoona chuo chetu bado kina majengo ni machache, lile ni bwalo la chakula, lakini linatumika pia kama darasa. Ijapo ni bwalo la nini?
La chakula.
Na linatumika kama darasa. Kwa hiyo ukiangalia lile ni bwalo la chakula na linatumika kama darasa, ikiwa mle ndimo watu wanapikia chakula, lakini mwanafunzi anakaa pale kwa ajili ya kupata maarifa. Kwa hiyo hata wakati mwingi mwanafunzi anaweza asipate maarifa kwa usahihi, kwa sababu kutokana na una vitu vinavyoendelea mle.
Wito wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba wafungue akili zao, wawaze nje ya box. Wasifikiri kwamba nikimaliza chuo nitaajiriwa ama nikimaliza chuo nitarudi kwa wazazi wangu. Hapana, wawaze kwamba yeye kama yeye ana kitu gani ndani yake, atafanya nini ili kuikuza nchi yake, kukuza uchumi wa nchi yake. Zaidi sana akianza na uchumi, akijikuza yeye kama yeye, ataweza kukuza hata taifa lake, kwa sababu uchumi wa taifa unaanzia kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Hili nalo ni jambo jema.
Jitihada nzima za Mheshimiwa John Pombe Magufuli, nakiona chuo cha Mzumbe sasa kimekuwa ni chuo chenye matumaini. Nakiona chuo cha Mzumbe kimekuwa na wanafunzi ambao wanajua kwamba tuna serikali. Na kama sisi wanafunzi tunajua kama tuna serikali, ina maana ni lazima tusome kwa bidii, tuisupport serikali iliyopo madarakani. Kwa hiyo jitihada zake katika chuo changu ni matunda. Jitihada zake katika chuo changu ni mwanga. Tumetoka gizani ambapo tulikuwa tunafikiri tutakaa chini. Zamani ukirudi nyuma, miaka ya nyuma, wanafunzi walikuwa wanakaa chini. Ndoto za kufika chuo kikuu zilikuwa ni hafifu, lakini kuwepo kwake yeye leo tunaona matumaini, na sio tu chuo changu tu, hata sehemu zingine ameweza kufanya mambo makubwa sana kwenye swala la elimu.
Ni lazima tukibadilishe, na nikuombe waziri, katu kama kuna hela zozote zimebaki kule kwenye Wizara ya Elimu, ziwe za wafadhili, ziwe za serikali, na hasa zile za kwenye maeneo mengine ambao wanachelewa kuvitumia, hata kama ni bilioni 20 zichukue huko. Tutafanya reallocation kupitia waziri wa fedha, chuo hiki kiletewe vifaa vya kisasa. Tunawachelewesha, tunawapa kazi kubwa hawa walimu.
Kwa kweli ni furaha na hata watoto wenyewe, na bahati nzuri umeona yale majengo ya zamani jinsi yalivyo. Hapa watoto wenyewe wana feel kwamba wako chuoni. Ukiwaambia wako kwenye chuo cha walimu wana feel. Lakini pia haya majengo, mbali ya kuishi kwenye mazingira mazuri, yeye akikaa kwenye mazingira mazuri ina impact mbele kwenye kazi yake, kwamba akikabidhiwa shule, akienda kwenye shule, ana wajibu wa kuhakikisha anatunza ubora kuliko akikaa kwenye jengo ambalo liko kuukuu. Kwa hiyo hiyo ndio picha anayoondoka nayo kwamba shule, jengo la shule sio lazima liwe zuri. Kwa hiyo hata kule mbeleni kule utunzaji unaweza ukawa mgumu, lakini akikaa mahali kama hapa, maanake hiyo ndio picha atakayoishi nayo katika maisha yake yote ya ualimu. Kwa hiyo hii ni zaidi ya kile ambacho tunakiona tu cha kukaa.
Kusoma ni pamoja na mandhari. Mandhari yanachangia ubora wa elimu. Kwa chuo chetu Mzumbe, chuo kikuu campus ya Mbeya, kwa kweli mandhari kwanza yanavutia, lakini pia hata majengo yanavutia. Na pia tunaendelea kushukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa sababu tena wametuongezea jengo jingine, wameongeza nguvu kwenye majengo. Tumepata jengo jipya ambalo linachukua wanafunzi zaidi ya 900, lakini pia lina ofisi za walimu ambao tunaamini kabisa walimu watakaa kwa uzuri, kwa utulivu na watafanya vizuri pia majukumu yao.
Hili nalo ni jambo jema.
Kwa sababu kwa sisi tunaosoma management ya rasilimali watu, pia mazingira yakiwa mazuri ni sehemu pia ya mafanikio katika kazi.
Na haya ni matokeo chanya.
Kwa hiyo tunaliamini hilo pia katika jengo hili ambalo pia Mheshimiwa Rais ameweka nguvu kubwa pamoja na serikali kwa ujumla.
Mazingira wanafunzi wanaoishi pia yanamata katika kusoma, kwa sababu mwanafunzi anapokuwa katika mazingira mazuri, analala vizuri, yuko darasani, darasa lizuri, havujiwi, anatembea sehemu nzuri, basi hata ule nani wa kufikiri unaongezeka.
Tushirikiane kwa ajili ya kuboresha walau wazazi pamoja na serikali washirikiane kwa ajili ya kuboresha, kwa sababu chuo chetu kina idadi ya wanafunzi, kina idadi kubwa ya wanachuo ambayo kwa sasa Idadi ya wanachuo ni takribani 900 kama na 10. Na ukiangalia hilo bwalo, idadi ya watu ambao linaweza kwenda ni idadi ya watu ambao inaweza ikakadiriwa sana, wameenda wengi basi itakuwa ni 200. Kama sio 200 basi itakuwa ni watu 300 au 250.
Maendeleo hayana chama, tushikamane katika kubadili uchumi wa nchi yetu, kwani sisi ni Tanzania mpya.
Lakini advantage nyingine tulionalo, eneo ni kubwa, lakini pia eneo hili halina mgogoro kama vyuo vingine labda vilirithiwa kwenye makanisa, hati ipo huko. Hili ni eneo ambalo limekuwa surveyed, ni mali kabisa sasa ya serikali na hati pia ipo. Kwa hiyo uwekezaji mkubwa ufanyike kwenye eneo hili, lakini pia kuhakikisha ile miundombinu ya msingi kwenye mafunzo ya ualimu inakuwepo. Kwa mfano vitu kama maabara za lugha tuhakikishe hizo zinakuwepo. Maabara za sayansi fine, tunashukuru Mungu kwenye huu mradi tumepata. Maktaba pia tumepata, kwa sababu nasikia hiyo crisis ya shortage ya wataalamu wa sayansi, lakini kumbe hii sayansi isianzie hapa sekondari, sayansi ianzie shule ya msingi.
Ndio.
Kwa hiyo walimu wetu hao wakitoka wawe na skills za kutumia hizo maabara kufanya majaribio madogo madogo, tofauti na ilivyokuwa awali, maanake wanafundishwa tu theoretically, mahali pa kufanyia practical hakuna.
Ndio. Ndio.
Kwenye maktaba pia hawa walimu kule mashuleni wanakoenda wanakuwa na hizo maktaba ndogo, wanakuwa na vyumba vya kutunzia vitabu, lakini kwa kuwa na maktaba hiyo anajifunza pia skills za utunzaji wa nini, wa maktaba.
Tupo vizuri.
Sasa hivi nimepata imani na Mheshimiwa Magufuli, anafaa kuwa rais, na ni kweli ni mtu ambaye ameenda si kwa shindikizo lake binafsi kwa uroho wa madaraka, bali kwa shindikizo la kuweza kuwasaidia Watanzania waweze kufikia malengo, na tuzitumie rasilimali zetu kama Watanzania kwa manufaa ya Watanzania wote bila kuangalia matabaka.
Kubwa kwamba watu wanza wapewe elimu kuhusu umuhimu wa kulipa kodi, kwa sababu bila kulipa kodi tutafika sehemu tutakwama na tutashindwa kufanya maendeleo katika nchi yetu. Watu wapewe elimu na wajue kwamba kumbe kuna ulipaji kodi ule ndio unasaidia tunapiga hatua kama hiyo, kwa sababu kazi kama hii bila kodi hizo kulipwa isingefanyika. Kikubwa watu wahamasishwe walipe kodi, wasikwepe kodi. Na pengine wale ambao wanakwepa pengine wanaweza kuchukuliwa hatua, kwa sababu hao ndio wanataka hujumu uchumi wa nchi yetu. Kuna tofauti mkubwa sana. Ukiangalia kipindi cha nyuma, sisi tunafika hapa chuoni na walipokuja wenzetu mwaka wa kwanza tulikuwa tunalala watu watatu kwenye kitanda kimoja mpaka wawili. Kwa kumaanisha. Kwa hiyo ukiangalia tu pale kwanza ubora wa mabweni haya sasa hivi na ya zamani yale kuna tofauti mkubwa sana. Ukiangalia sasa hivi upande huu ya sasa hivi kuna ubora, kwa sababu mtu unaweza kujisikia hata usiku umechoka, unataka unajisikia kusoma, kuna kiti hapo na meza kama kujisomea tena.
Umeme hakuna matatizo?
Umeme upo muda wote, hamna shida.
Na mna majenereta hapa shuleni?
Jenereta zipo yeye.
Unajua mimi naongoza watu karibu 4,000, lakini rais anaongoza watu zaidi ya milioni 50. Lakini yeye anakuwa mfano, unamwangalia, unajua unaweza ukaongoza vipi. Kwa hiyo hayo mambo pia combine, unaongoza tu bila tatizo lolote, na changamoto zingine ni za kawaida sana. Kulikuwa na tatizo sana la rushwa, lakini tunaona jitihada ambazo zinafanyika na zinatupa matumaini sisi kama vijana. Lakini pia hatuwezi kuishia hapo. Zile changamoto mbalimbali, kwa mfano miundombinu na changamoto zingine ambazo anaendelea kudili nazo kila siku, tunaona barabara zinajengwa, tunaona mambo mengi yanafanyika katika elimu. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Wito wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba wafungue akili zao, wawaze nje ya box. Wasifikiri kwamba nikimaliza chuo nitaajiriwa ama nikimaliza chuo nitarudi kwa wazazi wangu. Hapana. Wawaze kwamba yeye kama yeye ana kitu gani ndani yake, atafanya nini ili kuikuza nchi yake, kukuza uchumi wa nchi yake. Zaidi sana akianza na uchumi, akijikuza yeye kama yeye, ataweza kukuza hata taifa lake, kwa sababu uchumi wa taifa unaanzia kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Umetaja uchumi wa taifa unaanzia kwa mtu mmoja mmoja. Nchi ina ardhi 80% haijaguswa, tena yenye rutuba, ina vijana 69%. Nyinyi wasomi mtawasaidiaje wale vijana wengine kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchumi wenye uzalishaji, kuzalisha mali kutoka katika ardhi? Mnawasaidiaje?
Sisi kama wasomi.
Mimi kama kijana wa Tanzania, mimi kama msomi wa chuo kikuu Namuunga Mheshimiwa Rais kwa jitihada zote anazozifanya, na wewe kama kijana mwingine ambaye huko unaona haya ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, tumuunge mkono, kwa sababu yeye amesema sisi ni Tanzania mpya na sisi ni Tanzania mpya. Sisi ndio taifa la leo, sisi ndio taifa la kesho, sisi ndio tutajenga misingi ya ambao wadogo zetu wanakuja na vizazi vyote vinavyokuja. Asanteni sana.
Kuhamasisha vijana wenzangu wajitahidi kuwa na kuvitumia vile ambavyo Mheshimiwa Rais anavitengeneza katika taifa letu. Kama sisi wanafunzi ambavyo tunaona majengo mapya yanajengwa, tujitahidi kusoma kwa bidii, tuyatumie yale majengo ili tutakapotoka Mzumbe tuweze kutoka na kitu ambacho tunaweza kwenda kukisaidia jamii yetu.
Tukiangalia tu hata mandhari, unajua kusoma ni pamoja na mandhari. Mandhari yanachangia ubora wa elimu. Kwa chuo chetu Mzumbe Chuo Kikuu campus ya Mbeya, kwa kweli mandhari kwanza yanavutia, lakini pia hata majengo yanavutia. Na pia tunaendelea kushukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa sababu tena wametuongezea jengo jingine, wameongeza nguvu kwenye majengo. Tumepata jengo jipya ambalo linachukua wanafunzi zaidi ya 900, lakini pia lina ofisi za walimu ambao tunaamini kabisa walimu watakaa kwa uzuri, kwa utulivu na watafanya vizuri pia majukumu yao, kwa sababu kwa sisi tunaosoma management ya rasilimali watu, pia mazingira yakiwa mazuri ni sehemu pia ya mafanikio katika kazi. Kwa hiyo tunaliamini hilo pia katika jengo hili ambalo pia Mheshimiwa Rais ameweka nguvu kubwa pamoja na serikali kwa ujumla.
Lengo langu mimi sio katika kuitazama tu Tanzania kama Tanzania. Mimi bado niko katika misingi ya Pan-Africanism, naamini sana katika Uafrika kama Afrika kitu kimoja. Kwa hiyo bado ninaamini kuna watu ambao nawaamini na waangalia icon nyingi. Kwa mfano, tuna icon yetu hapa Tanzania, rais wetu, lakini tuna baba wa taifa, lakini tuna watu kama kina Nelson Mandela, watu kama kina Kofi Annan. Hao ni role models ambao mimi nawatazama kama kijana, kama kiongozi.
Mimi kama kijana wa Tanzania, mimi kama msomi wa chuo kikuu namuunga Mheshimiwa Rais kwa jitihada zote anazozifanya, na wewe kama kijana mwingine ambaye huko unaona haya ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, tumuunge mkono, kwa sababu yeye amesema sisi ni Tanzania mpya na sisi ni Tanzania mpya. Sisi ndio taifa la leo, sisi ndio taifa la kesho, sisi ndio tutajenga misingi ya ambao wadogo zetu wanakuja na vizazi vyote vinavyokuja.
80% tumepiga hatua kutokana na uongozi uliopita hawakuwa hivyo mwanzo, ila sasa hivi kidogo mambo yamekuwa vizuri. Barabara zipo, mifereji at least hata nani, yani kilichojengeka kinaonekana kwa kutokana na uongozi wetu serikali ya mtaa.
Haya yote yanamwainisha mpiga kura.
Mpiga kura ni mtu yeyote ambaye ni raia wa Tanzania aliyefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea.
Hili nalo ni jambo jema.
Kuhamasisha vijana wenzangu wajitahidi kuwa na kuvitumia vile ambavyo Mheshimiwa Rais anavitengeneza katika taifa letu. Kama sisi wanafunzi ambavyo tunaona majengo mapya yanajengwa, tujitahidi kusoma kwa bidii, tuyatumie yale majengo ili tutakapotoka Mzumbe tuweze kutoka na kitu ambacho tunaweza kwenda kukisaidia jamii yetu.
Wito wangu kwa vijana ni kwamba vijana tuache propaganda, vijana tufanye kazi, lakini pia vijana tuwe wabunifu pia. Unajua kiuhalisia, ukiangalia idadi ya watu wanaostaafu na sisi watu ambao tunatoka vioni bado hatuendani. Kwa vijana tusifikirie sana kuajiriwa, vijana tujaribu kujiongeza, lakini pia tujaribu kuunga mkono zile jitihada positive ambazo zinaonyeshwa na serikali. Sisi kama vijana tuziunge mkono.
Na baadhi ya wakandarasi ambao ni wazawa ambao hawakututendea haki au hawakwenda kulingana na matarajio ya mikataba yetu. Kwa mfano hapa tunapozungumza pa Mpuguso, kuna mkandarasi tulimnyang'anya kazi tukamfukuza, na sasa hivi tuko katika mchakato wa kupata mkandarasi mwingine atakayekamilisha kazi. Ukiangalia kuna madarasa 13 pale atakiwa yameshakamilika tangu mwaka labda mwaka jana mwishoni, mwaka 2018, lakini mpaka leo hajafika mbali, yako asilimia kama 68 vya ujenzi ambayo ilikuwa yawe 100%. Tumemuondoa huyo, tunatafuta mkandarasi mwingine. Mimi wito wangu kwa makandarasi wazawa, tunajua kwamba wana malalamiko yao pia kwamba hawapewi kazi nyingi, lakini tunapowapa kazi sasa hatupati kile ambacho tunakitarajia. Hata ule muda wa kumaliza kazi mara nyingi wanaongeza tu, wanaongeza karibu mara tatu, kama huyo aliongeza karibu mara tatu. Tunao wengine kwenye vyuo vingine hivi wanaongeza muda tu. Sisi mimi nitoe tu wito kwamba wajue kwamba sisi tuna Tuna ari, tuna hamu ya kuona kwamba kazi zinakamilika mapema ili tuingie katika miradi mingine, kwa sababu uwezo wa kuendelea na miradi tunao. Tunakwama kwa sababu tunakuwa tujamaliza miradi hii ya awali, na ni kutokana tu na hii mwendo kasi au tuseme speed ya utendaji kazi baadhi ya makandarasi wanaturudisha nyuma. Kwa hiyo mimi niwahimize kwamba wakipewa kandarasi basi waifanyie kazi kulingana na makubaliano ya mkataba, kwa sababu sisi tuna uwezo kulipa kulingana na certificate tunazopewa, na sisi tukilipa kwa nini wachelewe? Na mimi niwasisitize hivyo, wamalize kazi katika muda unaotakiwa.
Nilipofika hapa chuo cha walimu Mpuguso, mimi nimefika mwaka 2017. Nilipofika, tulifika kulikuwa na haya mabweni ya zamani. Haya mabweni mapya yalikuwa ndo kwanza yanajengwa jengwa. Kwa uboreshaji mabweni mapya yameboreshwa vizuri, yani kwanza niseme ni ya kisasa in short. Yako vizuri sana kwa upande wa kujisomea na jinsi ya usalama wenyewe ni salama sana. Furahi sana hivyo ambia kwamba ninahamia mabweni mapya, nijisikia amani sana. Hadi niliyoiacha huko ni kwamba kitu cha kwanza ambacho mimi kuniona kwangu ni changamoto, kuna ule msongamano wa watu kwenye bweni moja. Mnakaa watu 40 bweni moja. Na katika hilo bweni unakuta kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo inakuwa ni shida jinsi ya kuweza kudhibitiana mle, watu tunakuwa wengi, msongamano watu unakuwa ni mkubwa. Lakini shida nyingine ilikuwa ukifika muda kujiandaa, labda kwanza muoge ile asubuhi mwenda darasani, kunakuwa na msongamano wa kuingia watu bafuni. Unaweza kukaa kule nusu saa nzima unasubiri kuingia tu bafuni. Watu msongamano ni mkubwa. Lakini tulivyohamishwa kule chumba kimoja watu wanne. Kwa hiyo kule kama kuna mtu ana tatizo na mnamkanya kule watu wote kimya kimya, wanne mnakanyana kule, mambo yanakuwa vizuri na yanabadilika. Lakini kule pia kuna usalama mkubwa kiasi kwamba utatunza vitu vyako vizuri tofauti na huku. Kwa hiyo huku ni yani hapana, changamoto ilikuwa ni kubwa ni hiyo. Unaweza kuweka kitu chako narudi hakipo, utamuuliza nani, bweni ni kubwa. Lakini kule mpo tu wanne. Kwa hiyo vitu vyako kwanza unafunga kabatini, fungu unatembea nayo. Kwa hiyo kule kwani kuna usalama mkubwa. Sijaona watu wakilalamika kwamba mimi nimebia sijui simu, sijui pesa, hiyo haipo. Tofauti na kuna kuta mtu anapotelewa vitu. Lakini huko tunaishi vizuri sana kule kwenye mabweni yale mapya kuko vizuri mno. Mimi naishauri tu serikali kwamba kwa upande wa haya mabweni mapya basi iongeze mabweni mengine, kwa sababu chuo kina watu wengi. Na yale mabweni mapya pekee hayatoshi. Iongeze mabweni mengine mapya kwa sababu yale yaliyopo ni watu wanne chumba kimoja. Ina maana kwamba ni serikali, manake hapo ni kwamba iongeze nguvu zaidi ya kujenga hayo mabweni mapya sehemu nyingine. Na lingine ujenzi wake wa mabweni, kama kule mabweni yametazamana ya kiume na ya kike. Kama italeta tena mradi huu uendelee kujenga mabweni mapya, ijaribu kutenganisha kidogo, lakini tunatamani sana kwamba hii Mpuguso iwe ya kisasa zaidi. Mabweni mapya yaongezwe, yajengwe kisasa, kama vile mtu atakitulia chumbani kwako na kuwa na amani, kelele zinakuwa hazipo, kwa sababu mnaokaa kile chumba mnafahamiana tu vizuri. Magufuli ameanza, taifa limeshabadilika. Kwa mfano, vijana huko nyuma walikuwa na akili tegemezi sana, kwamba mimi nikishamaliza labda chuo kama hapa nasubiri nini? Ajira. Lakini Magufuli akasema kwamba bwana, ukimaliza chuo tafuta mtaji, anza kufanya kazi, kama ni biashara, vyovyote vile.
Hili nalo ni jambo jema.
Sisi ni Tanzania mpya.
Na haya ni matokeo chanya.